So guys, kuna mama mwenye anauza mahindi huyu, nataka kwenda kumwenjoy nimwambie for 3 days sijakula kitu. Let's go.
Alafu wewe yuko kwa maneno.
Mama, habari yako?
Mzuri.
Unaendeleaje mama?
Sisi tuko sawa.
Mama, mimi naitwa Dan na mama, unajua ni vizuri mtu kujieleza haki. Unavyo niona hivi natetemeka, niko na shida mama, sijakula kitu. Sina shilingi hata moja. Nilikuwa naomba tu mama, kweli kama unaweza nisaidia yako mahindi nikule. Asante mama, barikiwe sana. Nimeshukuru sana, Mungu akubariki. Unaitwa nani mama?
Sura.
Sura. Okay.
Halo? Eh. Tawe ni mlamu. Eh. Mbera post tano. Nasamba matu. Embishi.
Acha niongee kuna mama. Acha niongee kuna mama nione kama anaweza niongezea miwa.
Haya.
Mama, habari yako mama? Ni mambo ya mwenzako nimemwambia niko na shida akanisaidia kwa mahindi. Na umepita na miwa nikatamani. Unaweza nipea yako? Eh.
Hiyo yote.
Asante mama. Unaitwa nani mama?
Diana.
Aki ubarikiwe. Yeah. Mama, wacha nikwambie ukweli. Mimi naitwa Apostle Dan Wema, huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test. Nimetaka tu kukupima nione kama wewe mtu akikutana huko barabara anaweza akamsaidia ama hapana. Si tu mimi ni chokorama nini? Nimevaa hivi matambara tu kupima watu. Huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test. Kwa hivyo hii mwe umenunua na wewe unanijua?
Eh, nishaikuona kwa shule.
Oh, nilikuja shulenu. Kwa sababu umepita mtihani wangu. Sasa nataka nifanye nikawanulia chakula. Haya, shika hii pesa. Ni 1000 ni yako.
Kweli?
God one, shika. Nimekubariki. Huyu mama mwenye amenipea mahindi, yeye naenda kumpatia shilingi 3,000. Sasa imagine mama, nimetaka nikubariki lakini umekuwa mgumu. Sasa hiyo 1000 ni yako. Mimi wanafunza watu kuambia watu ya kwamba Mungu akujangi na mabawa, anakujanga kama mwanadamu. Hiyo 1,000 ni yako na nakuongeza 500 nyingine. Sawa sawa? May God bless. Kwa hiyo nimekupea 1500. Hiyo ni pesa yako mama, na uendelee kuwa na roho ya utu. Unaona yeye amejama ameenda. Maishani Mungu usingoje tu Mungu akuje kama amevaa suti. Unaona vile nimevaa hii matambara? Hivyo ndio Mungu anakuja. So huyu mama pia anajua anaenda kuwa surprised. Sasa 1500 ni yako na Mungu. Oh, unataka kunisalamia? Oh, good, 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 good. Ngoja kidogo nishike. Sawa, asante sana mama. Amen.
Uende na baraka.
Amen.
Watoto wako wabarikiwe.
Amen.
Mungu afungue mipaka yako.
Amen. Sasa natakanga tu mtu aniambie vile umeniambia hivyo. Nibarikiwe tu. Mungu akubariki pia. Taonana. Ah. Nakam, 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 nakam. Mam, nimekuwa nikikuenjoy tu, si ati nilikuwa na njaa. Ninyire so khupima ndo mtu niyechana nalende shida. Onyala wamukhonya nombata. Sasa unaona mama mwenye amekuwa hapa na miwa huyo. Nimemfuata nikamuomba. Imagine ameninyima. Huyu mwenye unaona anauza nguo huyu ndiye mwenye amekubali. Akasema mimi unauza pesa ngapi? Akasema 40 bob. Akasema wacha nikununulie. Sasa yeye nimempea 1500 na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupita mtihani wangu. Ah, hii mahindi ukiuza unauza pesa ngapi?
25.
25. Hii yote nataka nihesabia ni pesa ngapi ninunue. Na ninunue mahindi yote yenye uko nayo niende nayo. Niende nipikie kwa nyumba. Nataka uende upumzike leo.
Hii sasa iko ni 100.
Alafu nataka kuhesabu yenye uko nayo yote.
Ukiongeza hii ni 100.
Nyingine iko wapi?
Hakuna, 170.
Ungeniambia uko na mahindi 10,000 ninunue yote saa hii.
Sina stock.
Oh.
Ndio stock yangu imeishia hapo.
Stock imeishia hapo. Sasa nikinunua sasa utatoka hapa ndio upumzike leo?
Eh, naenda nyumbani.
Kweli?
Tena nafanya nini kwa soko?
Haya, mbimire, nipakie mahali. Acha niweke hapo. Nataka unipakie mahali nienda nayo yote tu saa hii. Nipakie mahali niibebe. Hii yenye umechoma hii na yenye iko pale. Nipakie. Paki yote niende mama. Leo nataka nikupumzishe. Unajua ni mama yangu. Mimi nilizika mamangu mwenye alinizaa kitambo nilikuwa mtoto mdogo. Sasa ni mama hii wanje. Nimesikia ukiongea Kikabarasi ndio maana naongea Kikabarasi pia mimi. Oh, wewe ni Mkabarasi?
Mimi ni Mkabarasi.
Okay.
Kurule Malava.
Oh. Sawa sawa, nipakie mahindi. Jambo dadi. Ipak. Mambo? Mnataka mahindi? Ah, nawapea kidogo tusubiri. Mimi leo ndio nawanunulia mahindi. Sawa? Eh. Sasa yote inakuja pesa ngapi mama? 175. Mimi nimenunua na 500. Usinipe change.
Asante baba.
Amen. Uko na roho utu. Unajua nimeshangaa mama, vile tu nimekuomba na ukanipea. Haujafikiria. Unajua naendanga mahali naomba mtu anakataa. Huyo mimi amekataa. Hii mwenye unaona hii ni huyo mama ndiye amenunulia huyo.
Omanye sasa esie ni Muislamu.
Oh, wewe ni Muislamu.
Efwe Baislamu sikhubetsanga emali.
Okay, Waislamu hawakwangi wachoyo. I wish ungeongea kwa Kiswahili hiyo. Aha. Okay. Nimeongeza 500 ingine. Ifike 1000. Alafu na kuongeza 500 ingine ifike 1500. Kwa sababu umepita mtihani wangu. Alafu na kuongeza 500 ingine ifike 2000. Alafu na kuongeza 1000. Kwa hiyo ni 3000. Kwa sababu tu ya roho yako ya upendo. Hata makarao wananifahamu sana hawa. Sasa usione ati mimi ni mtu mbaya. Si hao unawajua? Hao unawajua? Wananifahamu sana. Kwa hivyo nimekupea 3000 kwa kukubali kunipea mahindi ya shilingi, hiyo ilikuwa 25, kwa sababu ya roho ya utu yenye uko nao. Watu wengi wanajifunza sana kupitia kwa hii maneno ya kwamba ni vizuri kuwa na ukarimu. Kwa hivyo Mungu akubariki mama, zidi kuendelea kuwa na roho ya utu.
Asante sana baba.
Haya.